Naam, katika habari ambazo zimetufikia hivi punde kutoka kule jijini Dar es Salaam, ambapo wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga katika eneo la Simiyu 2000 wilayani Ubungo mkoani Dar es Salaam wamegoma kufungua biashara zao huku wakifunga barabara wakishinikiza manispaa ya Ubungo kuachana na mpango wa kukabidhi eneo hilo kwa wawakala wa mabasi yaendayo haraka DART. Baada ya mkuu wa wilaya ya Ubungo Hassani Bomboko kuwasili eneo hilo, wafanyabiashara hao wamemwambia hawana imani naye kwani ameshindwa kutatua changamoto zao. Aidha, baada ya mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Albert Chalamila ameweza kuwapongeza wafanyabiashara wa Simiyu 2000 kwa kuhoji fununu za mpango wa kukabidhi eneo hilo kwa wakala wa mabasi yaendayo haraka DART na kuwataka waendelee na biashara wakati ambao serikali inashughulikia changamoto zao. Ni habari leo tufikie vipunde kutoka kule jijini Dar es Salaam, ambapo wafanyabiashara wadogo kama maarufu kwa jina la wamachinga katika eneo la Simiyu 2000 wilayani Ubungo mkoani Dar es Salaam wamegoma kufungua biashara zao huku wakifunga barabara wakishinikiza manispaa ya Ubungo kuachana na mpango wa kukabidhi eneo hilo kwa wakala wa mabasi yaendayo haraka DART. Kenya. Mwanaume mmoja aliyejulikana kwa jina la Bernard Odweso mwenye umri wa miaka 60 ameuawa na wananchi baada ya kudaiwa kumchoma mkewe kisu hadi kufa katika kijiji cha Nyarura, kaunti ya Siaya nchini Kenya, chanzo kikidaiwa kuwa ni pesa ya sadaka. Kamanda wa jeshi la polisi Kreti Kimayo amesema mwanaume huyo anadaiwa kumuua mkewe wake Pamela Anyango mwenye umri wa miaka 55 siku ya Jumapili baada ya ugomvi juu ya KSH 30 TZ shillings 640 zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya sadaka kanisani ambazo mwanaume huyo alishtumiwa kuzichukua. Na baada ya tukio hilo, wananchi wenye hasira kali walimpiga vibaya na kupelekea kifo chake. Hizo ni habari ambazo zimetufikia hivi punde hapa mezani Ngosha TV, na sisi kazi yetu ni kuweza kukujuza kile kilicho tokea katika habari ya matukio ya hapa nchini Tanzania. Tukielekea kule Zanzibar ambapo tuna taarifa kuhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akizungumza na uamuzi wa kumteua Yusuf Juma Mwenda kuwa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Rais Samia Suluhu Hassan amesema anahitaji mapato yanayoongezeka ili ukopaji wa nchi upungue. Amesema amefanya mabadiliko hayo ya kumwondoa Alfayo Japan Kidato ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa rais ofisi ya Rais Ikulu, kwa kuwa anaamini alipokuwa alielekea ni kudata tu. Pia Rais Samia amemtaka Mwenda kufanya urafiki katika kazi yake ikiwemo kuruhusu bidhaa kupitia bila kulipwa kodi, kwa kuwa akifanya hivyo atapata taarifa na atamuwajibisha. Ni taarifa kutoka kule Zanzibar ambapo Rais Samia alisema kwamba nilimuondoa Kidata TRA sababu niliona mwisho ni ata data.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa, Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.